Kila mkuu wa wilaya ndo atakuwa kiongozi wa kuratibu swala zima la kufanya usafi wa pamoja, na atatenga ratiba ya mzunguko katika wilaya yake. Maana usafi nitakaouzindua hii kampeni tutaifanya kimkoa, lakini kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo DC atakuwa mgeni rasmi, leo yuko Ukwamani, leo yuko Wazo, leo yuko Mwenge, leo yuko si wapi, katika wilaya yake. Manispaa zote zikakae zipitie sheria ndogo ndogo za kudhibiti biashara holela na utupaji taka ovyo, wakaziangalie. Ndo yale ya Moshi, kama hazipo tunga, mkajifunze kwa wenzenu walitungaje, zinasemaje, ili tuweze kuzisimamia. Manispaa zote ziteue wakandarasi wa kufanya usafi wenye vifaa na uwezo wa watu kufanya usafi. Maana mtu unakuta pale kwangu anakuja watu wanadai kampuni hawajalipa mishahara, ukiwaangalia sura wazee. Nikasema nyie mnafanya kazi ya kufanya usafi kampuni gani? Yaani ni wazee wazee wa mama wazee. Kwa hiyo maana yake nini? Inanipa picha kwamba kampuni hii haina watu wa kufanya usafi. Itakuwa kosa na ni marufuku mtu yoyote kuiba vyuma, kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya kupendezesha mji. Leo itoka airport mpaka hapa, sikulikuwa na minyororo, sikulikuwa na vyuma, wameiba, wameiba. Kwa hiyo nimeamua, na kuanzia tarehe 25 mtaona mabadiliko makubwa. Tumeshapata watu na uwezo, vyuma vyote na minyororo yote iliyowekwa kupendezesha tunapiga rangi upya kote. Mpango huu ndani yake kuna mambo ya kupanda miti, kutengeneza garden, zitunzwe. Sasa wewe tunakoelekea huko tutaweka na kamera. We nenda kachukue chuma, kang'oe hiyo minyororo, utatusaidia. Ni rasmi sasa. Siku maalum ya kufanya usafi wa pamoja ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila Jumamosi ya mwezi tunafanya usafi wa pamoja. Tarehe 27 ndo Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini tukaona kwa sababu tunaelekea wiki ya miaka 60 ya uhuru, basi tuifanye hiyo Jumamosi ambayo ni tarehe 4. Niwaalike watu wote katika maeneo yenu tusherekee uhuru wetu wa Tanzania kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuipa hadhi Dar es Salaam ya usafi. Shiriki nasi kwenye usafi katika maeneo yenu. Tutazindua kimkoa katika kata ya Kivukoni, lakini kila mmoja huko ashiriki. Dar es Salaam iliyo safi, inayopendeza, inawezekana. Shiriki sasa.